We have.
Kitengo cha kukabiliana na majanga kaunti ya Mombasa kimetilia mkazo tahadhari ya upepo mkali eneo hilo, kikitaka wakazi kuepuka fuo za bahari Hindi. Afisa mkuu wa kitengo hicho Ibrahim Basafa anasema kwamba kufikia sasa kaunti hiyo haijanakili kisa chochote cha maafa kutokana na athari za upepo huo. Hata hivyo, kijana mmoja alinusurika kifo baada ya kuokolewa na wapiga mbizi alipolemewa na mawimbi makali kwenye ufuo wa bahari Hindi. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Kijana mmoja kwa jina Abdul Majid kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Coast General baada ya kuponea kifo kwa tundu la sindano kutokana na mawimbi makali ya bahari kumlemea alipokuwa akiogelea, licha ya tahadhari iliyokuwa imetolewa na serikali ya kaunti ya Mombasa iliyopiga marufuku watu kwenda ufuoni kutokana na upepo mkali. Kitengo cha kukabili majanga Mombasa kikitilia mkazo tahadhari hiyo.
Imewekwa ilani to avoid hizo beaches, to avoid hizo kwenda kwa kuogelea bahari. Wale ambao wanasema ya kuwa ni ekonomi yao ya samaki, tafadhali ni siku 2 ama 3.
So just let's tuchukue precautions leo pia tustamilini, at least tuangalie mpaka na kesho.
Tukio hili linajiri siku moja tu baada ya kuripotiwa kwa madhara ya majini ambapo maboti matatu Jumamosi yalizama katika maeneo tofauti ya bahari katika kaunti ya Kilifi kutokana na hali hiyo. Shughuli za uokoaji zilifanywa na watu watatu kuokolewa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu.
We are still observing that until the end of today. Inshallah, we pray for the best. Kila kitu irudi normal.
Kutokana na tahadhari iliyokuwa imetolewa na shirika la utabiri wa hali ya anga, serikali ya kaunti ya Mombasa ilikuwa imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote kwenye ufuo za bahari.
Department yetu kuhusiana na mambo ya uvuvi wamejulishwa, wawajulishe wavuvi wote. Department ya building wamejulishwa na watawajulisha wajengaji wote, na tunawajulisha KWS na Kenya Coast Guards waweze kutusaidia na kuhakikisha kwa hakuna watu ambao kwamba watakuwa katika fuo zetu za bahari.
Tahadhari ya upepo mkali ilikuwa imetolewa na idara ya hali ya anga kwa wakazi wa kaunti kadhaa zikiwemo Marsabit, Turkana, Samburu, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Kitui, Makueni, Taita Taveta, Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Noel Nabiswa, KTN.
Mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu.